Bwana, niko hapa na shabiki wa timu ya Simba Sport Club kama unavyoona anachezea chezea mpira bwana. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Kama kawa.
Fresh yani.
Unaitwa nani mwanangu?
Bwana mimi naitwa Akash au ukipenda niite Panado. Yeah.
Kwa nini Panado?
Panado mimi ndio dawa yao. Mimi ndio kwa ajili kuwatibu yani, kuwatibu matatizo ambayo yanahusu mashabiki wengi ambao wanateseka, ambao wanakubali maneno ya watu ambao hahusiani na Simba. Watu ambao hawahusiani na Simba lazima waongee vibaya kuhusu Simba. Siku zote paka anakuwa paka kwako wewe, akiwa kwa mpinzani anakuwa ni paka shume.
Sawa, naona umeshikilia mali hapa. Mali ipo.
Yeah, sisi Simba ni moli. Yaani kama jinsi unavyoona ni mali ipo, mali inakaa kama jinsi.
Tuzungumzie sasa mchezo ambao mmeweza kucheza dhidi ya klabu ya Al Ahli Tripoli kutokea pale Libya na mkaweza kupata ushindi wa bao 3-1. Unauzungumziaje mchezo huu, ulikuwaje?
Yes, of course ilikuwa ni difficult mechi, lakini tumeona. Yeah. Wakati mmoja huwezi kufanya mambo mawili. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba ambao wanataka mpira kama mpira. Cha kwanza katika mpira wa miguu unachotakiwa kuwa nacho ni ushindi. Unaweza ukafanya mechi ikawa ni nzuri sana ya show game, mkapiga pasi nyingi sana, lakini ukiwa umefungwa haina maana yoyote. Mimi niwaambie tu kikosi ambacho ni kichanga, kikosi ambacho ndo kwamba ni msimu wake wa kwanza. Hakuna mtu ambaye pale yani kwamba anawajua wenzake wengi sana. Tunaamini kwamba tuna kikosi ambacho ni kipya, lakini cheki jinsi watu wanavyodevelop kila siku. Kila mtu anaonyesha kabisa kwamba ana hari yani ya kutaka yani anataka kufanya kitu yani. Yani kila mmoja anautaka mpira na anauweza mpira. Kwa hiyo lengo letu sisi kubwa ni kupata matokeo. Cha kwanza kabisa ni matokeo.
Hamtaki show game.
Yani show game after winning. Huwezi ukaleta show game afu umekuwa umefungwa, inamaanisha nini kaka? Haiwezi kuwa na maana yoyote. Yaani sasa tuna kwamba wewe umeenda kuzuula afu umerudi bila hela. Afu naambia mke wako nilikuwa nimeenda kazini au nilikuwa nimeenda kutafuta. Hujafanya chochote. Lakini ukirudi na kitu mkononi, yes. Nimefanya kitu. Tumepata ushindi mzuri, mabao matatu, mabao yani ya kutosha kabisa. Ni kwamba tulikuwa tunaamini ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo mgumu kutokana kwamba ni timu ambayo so ndogo. Kule kwao tumeona na yes, ni kweli kimpira walicheza vizuri kwao, lakini hawakufanya, yani wameonekana kwamba walicheza mpira mzuri tu, lakini hawajapata matokeo.
Waliotoa jasho kwao kule.
Na wamekuja hapa wamekutana na watu ambao tuna mipango. Yani Simba ni mipango kaka. Na ni watu wanaona mipango inavyokwenda, ni watu wanacheza mpira na matokeo yanatokea ndo haya. Waendelee kupiga porojo, sisi tunafanya mambo yetu.
Moja kati ya goli ambalo limefungwa jana ni la mchezaji MABULULU ambaye alikuwa anatamani sana kuwafunga, lakini jana pia akaweza kupata nafasi ya kuweza kuwafunga. Unamzungumziaje mchezaji huyu?
Kama mwanasoka na mpenzi wa mpira, goli ni zuri of course. MABULULU pia ni mchezaji mzuri. Umeona? Still kwamba anacheza kwenye timu nzuri na ni mchezaji tegemeo. Kufunga goli kwa mtu yoyote ni kitu cha furaha sana. Yaani issue tu ni kwamba
Kama alikuwa anatamani sana kuwafunga.
yes of course amefunga afu ameondoka kafungwa. Yeah, ni yani kwamba vile yani ameshinda goli lakini kaondoka kafanyaje? Kafungwa. Yaani kwamba ndo mechi yake ya mwisho kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ambaye anaona labda ni shangwe kwa kushinda goli moja na kutoka, na ambaye akashinda magoli matatu kashangilia. Who is the winner? Ni sisi hapa Simba. Hii ndio Simba ambayo sisi tunataka tuambie kwamba watu ambao ile ambao wanakaa kimya wanaiongelea ongelea huko wao, sisi tumetulia tu. Hatuna mambo mengi wala nini. Sisi ndio kuonesha uwanjani tu. Porojo za kwamba oh sijui nani nani, wewe waache.
Lakini
Kwa mimi ni uhakikishie tu kwamba mpira wa mguu jinsi ulivyo, kila mechi ni kama final. Umeona? Hauwezi ukaona mechi ambayo hujajua utacheza na nani, na sisi tunacheza kila mpinzani anavyokuwa. Yaani mpinzani ambaye anayekuja ndio Simba inavyoenda kubadilika. Kwa hiyo kama tunakuja tunakutana na timu ambayo inakuwa pia ni timu kama Simba, tunajua tutacheza vipi. Tukutane na timu ambayo iko chini ya kiwango cha Simba, tunajua tutacheza vipi. Huwezi ukapanga leo kwamba tutacheza na nani na nani afu hatujui matokeo yatakuwa vipi. Lakini sisi tunajua kwamba wakati tunaisubiria hizo mechi, tunajua tunakifanya nini. Yaani tunachojipanga ni kwamba mtu yoyote ambaye atakutana na Simba atakutana na kilichomkuta mwenzake jana.
nyumbani na ugenini
Whatever is. Yaani popote itavyokuwa, sisi tuna uhakika kwamba tuna kikosi cha kucheza na timu aina yoyote ile ambayo wenyewe unaona kabisa kwamba ni wazuri kwao nini, lakini wanapokutana na Simba kule kwao wanaambiwa kwamba Simba is the best club.
kuna vigogo huku barani Afrika.
Yaani vigogo vyenyewe ndio Simba. Yaani ukisema kuna vigogo, pia vigogo vyenyewe ni nani? Ni Simba yumo. Kwa sababu ukiambiwa katika timu ambazo ni zinafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika, huwezi kumtoa Simba. Kwa hiyo Simba pia ni katika vigogo ambao wanazungumziwa. Kwa hao wote wanakuja wanajua kabisa wanaenda kucheza na timu ambayo pia ni bora, sio dhaifu.
Tumeweza kumshuhudia mchezaji Elie Mpanzu ambaye tayari ameshafika Tanzania. Kwa upande wako mchezaji huyu kiwango chake labda unakifahamu ambacho umeshawahi kukiona, unazungumziaje pia ujio wa mchezaji huyu katika kikosi chako cha Simba Sport Club?
Amekuja kwenye kikosi ambacho kina wachezaji wazuri, ni mchezaji mzuri, na unapokutana na wachezaji wazuri na wewe ukiwa mzuri, mnakwenda kuchagiza kitu kizuri na mnafanya kizuri zaidi. Mimi ni ahidi tu watu kwamba kila mchezaji aliyoko kwenye Simba ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji ambaye ni wa ovyo labda. Yaani wachezaji wote waliokuwa Simba ni wazuri. Kwa hiyo kila wanapozidi kukutana wazuri na wazuri na wazuri, kinachokuja kutokea kwamba ni kitu kizuri kama jinsi ulivyoona jana kwamba mechi imechezwa, hakuna mtu ambaye analalamika. Umeona eh? Na ushindi ndio unavyotakiwa, yani mtu ashinde yani. Ili kusudi nini? Wale ambao walikuwa wanategemea kwamba Simba atapoteza, sasa hivi wamekaa kimya. Yaani tunatamba sisi. Na ndio ndio tutambe sisi kila siku. Na ndio maana ndio sifa ya Simba. Simba sehemu yoyote anapopita, kaka nikwambie, duniani hakuna kitu kinaogopeka kama Simba.
Dunia nzima.
Dunia nzima hamna kitu kinaogopeka. Ndio maana huwezi kukuta kuna kitu kinafanyisha bwana mkali sini. Unaposikia neno maana Lionel Messi. Lion anaitwa, kwa nini anaitwa Lion?
Simba.
Mnyama. The Three Lion. England, timu ya taifa ya England, Three Lion. Kwamba inatisha ni Simba kaka. Wewe unasikia Simba lazima waogope. Kitu ambacho nikupe labda hujai kukipata kwa mtu yoyote yule. Duniani timu zote zilizofanikiwa zinavaa uzi mwekundu na mweupe.
Kama timu gani?
Duniani yani. Na hakuna timu ambayo inafanikiwa duniani ambayo haivai nyeupe au nyekundu. Labda nikutolee namba moja kabisa. Tukianza na timu ambayo imefanikiwa yenye makombe mengi kwenye mpira wa miguu ni Al Ahly duniani.
Kutokea Misri.
Al Ahly kutoka Misri ndio timu ambayo ina makombe mengi duniani kuliko timu yoyote. Inavaa jezi gani?
Nyekundu.
Real Madrid bingwa wa UEFA duniani.
Jezi nyeupe.
Manchester United, Liverpool, Bayern Munich, Ajax, Arsenal the Gunners.
Nyekundu. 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 Nyekundu.
Kaka, timu inayofanikiwa na vaa njano haipo.
Ya hivyo.
Haipo.
Wanasema kikosi chao kitafika finali Dar es Salaam Young Africans.
Ndoto ni kila ndoto inakuwa ni ndoto tu. Kila mtu anapoota kitu anakuwa amekiota kwa wakati huo. Ila kutimiza ndoto ndo changamoto.
Kikosi bora wanasema wanacho.
Wanasema ndio, lakini kikosi bora kinatajwa na mashindano ofisi.
Kwa nini huoni?
Yaani mashindano ndio inasema kwamba hiki kikosi ni bora, afu matokeo yatatuambia. Performance for one match or yani ni kila kitu kinaweza kuwezekana. Sisi tunachosema kwamba Simba ni bora kwenye mashindano yetu na tumejihakikishia kwamba tumeona ubora wetu ambao tunao na mechi tumeiona. Wao ni bora kwenye mashindano yao. Acha tuwaone.
Klabu bingwa.
Acha tuwaone. Yaani sisi tuseme tu kwamba acha tuwaone wataenda wapi na sisi tunaelekea wapi. Kile ambacho walikuwa wanategemea ni kwamba wataona Simba ikiwa mbovu, Simba itafanya vibaya, tutafungwa, tutatolewa mapema. Ndio haswa ilikuwa ndoto yao. Na jana walikuwa wametia nadhiri kabisa kwamba leo hapa hapa tumefungwa goli la kwanza mapema, watu wakajua imeisha.
Mkapagawa pale.
Yaani ile wamepagawa wao kwa sababu walikuwa wanategemea hicho kitu. Unajua unapotembea na matarajio ya mtu atakufa, unaweza ukafa wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kilichotokea ni nini? Simba kashinda. Waambie sasa waendelee. Ndio hiyo naambia mwenye kibusha apulize vuvuzela.
Sawa, mimi nataka uambie watazamaji bwana Panado wa Furaha TV.
Mimi niwaambie tu, hiki ni kituo sahihi kabisa cha kukupa habari za michezo, kikiwa na watu ambao ni mahiri kwenye masuala ya michezo. Watu hawana mapepe. Hii ni chaneli ya michezo, mpira wa miguu, uchambuzi uliokueleweka, lakini pia wanakupa habari za uhakika, sio habari za kukopi. Hapa ni tuko kama jinsi unavyoniona hivi, hapa hamna kopi yani. Yaani achukui sehemu, anachukua yeye mwenyewe na vitendea kazi pia ni classic. She, hii imetoka wapi? Tajiri, hii imetoka nchi gani? Inaonekana kama iko tofauti sana hii.
Yeah.
Yeah, ni kwamba nimejipanga vilivyo. Mimi niwashukuru tu kwamba mnaendelea kutangaza mpira wa miguu, kusambaza habari njema kwa mashabiki. Tunapenda mpira, kwa hiyo anapenda mpira yote. Na imani hii ni channel sahihi kabisa.
Waambie jina lako.
Bwana, mimi naitwa Akash 19, au ukipenda niite Panado kama jinsi inavyosema. Mimi ni shabiki wa Simba na sio Simba tu, mimi mwenyewe ni Simba. Yaani sio shabiki tu wa Simba, mimi mwenyewe ni Simba.
Kindakindaki.
Kindaki ndaki naoga siachi. Siachi yani. Tukutane tena kwa mara nyingine. Nimekuja kuchukua jezi, nimeshavaa jezi yangu, nimepiga na kitu hiki hapa na huu nao. Unadeki, naondoka nao. Yaani wapiga triki mimi na nduri nao.
Poa poa.